Mbele za Mungu. Unaweza kuwa ni kweli unatoa, lakini unatoa unaendelea kutengeneza mapengo. Lakini Bwana anasemaje? Ukikaa katika kanuni zake, ukasikiliza maagizo yake na kutembea katika njia yake sawa sawa, yeye Bwana anasema atakubariki na chochote utakachokigusa, utakachokishika, yeye Bwana atakubariki. Chochote utakachokigusa. Inawezekana ndio unaanza kufanya biashara, hiyo biashara yako watu wanavyoiona wataiona kama ni kadogodogo fulani aka biashara, lakini kwa hiyo hiyo biashara yako Bwana ataibariki, ili Bwana aendelee kukuinua na kukuinua na kukuinua. Wote inawezekana hapa mpo wajasiriamali, unafanya kabiashara kadogo, haujawahi kuvuka hatua nyingine. Wewe umebaki kama ni mtaji wako 50,000, unakuja ni 50, ukifika 60 inarudi 30, unaenda ukifika 100,000 unapata ni magonjwa, ile mtaji yote inaenda kwenye kutibiwa. Sikiliza, ni kwa sababu hujazielewa kanuni ya Bwana, lakini Bwana anasema ukizishika kanuni zake na kutembea katika njia zake, yeye Bwana ataziachilia baraka juu yako. Yeye Bwana ataachilia kila aina ya baraka juu yako. Kwa nini? Ni kwa sababu umezishika kanuni za Bwana. Ni kwa sababu umezishika sheria na mipango yoyote ambayo Bwana anahitaji ufanye. Sasa sikiliza, kama unaandika, kwa kuwa fedha na mali zote ni za Bwana, unachotakiwa kukifanya ili kupata fedha, mali na utajiri, unatakiwa kuzifuata kanuni na njia ambazo zitamfanya Mungu mwenyewe ambaye ndiye mwenye mali zote aweze kukubariki. Kanuni ambazo unatakiwa kuzifuata. Kanuni ya kwanza, moja, ni kuyasikia maagizo ya Bwana. Ni kuyasikia maagizo ya Bwana. Yeye Mungu ili akubariki, unatakiwa ufanyeje? Hebu nisomee 28:13 Kumbukumbu. Nisomee 28:13 Kumbukumbu. Haleluya.
28:13. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia.
Bwana atakufanya kuwa kichwa na wala sio nini? Bwana atakufanya kuwa kichwa na wala sio mkia. Kwa sababu ya nini? Umesikiliza nini Mungu anataka. Yeye Mungu anasema atakufanya kuwa kichwa na wala sio mkia. Jambo la pili ni kuyashika maagizo ya Bwana. Jambo la pili ni kuyashika maagizo ya Bwana. Jambo la kwanza tumeambiwa ni kuyasikia maagizo ya Bwana. Unaposikia mtu anapogonga hodi, ni kwamba umesikia kwamba kuna mtu anagonga hodi. Unaposikia utaenda wewe kumfungulia. Unapoenda kumfungulia, usingeweza kwenda kufungua mlango kama usingeweza kufanyaje? Kusikiliza. Kama usingeweza kusikia, usingeweza kwenda kufungua mlango. Jambo la pili ni kuyashika maagizo ya Bwana. Jambo la pili ni kuyashika maagizo ya Bwana. Nisomee Kumbukumbu 28 mstari wa 9. Kumbukumbu 28 mstari wa 9.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake,
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake,
kama alivyokuapia utakaposhika na kutembea katika njia zake.
kama alivyokuapia, utakaposhika na kusikia na kutembea katika nini? Njia zake. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vingine vinatupata kwa kutokujua kwamba kumbe nikikaa katika njia hii baraka hizi zote Mungu anasema nini? Mpendwa, sikiliza, Mungu anahitaji nini? Na Mungu anasema kwa kupitia watumishi wake. Mungu anasema na wewe saa hii kwa kupitia Mussa Chessa. Mungu atasema na wewe kupitia mchungaji. Mungu atasema na wewe kupitia wazee wa kanisa. Mungu atasema, maana ni Mungu amewachagua wenyewe. Mungu anahitaji kukutazama. Ni kweli unanisikiliza? Ni kweli unafuata kanuni na sheria zako? Hapo ndipo wengi wamepokwama. Lakini acha nikwambie mpendwa, leo lazima tukubali kukaa chini ya utii wa Bwana ili Bwana azifungue baraka, nazo baraka zitufuate katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, kama unaandika, andika kitu muhimu. Ikiwa hutoweza kusikiliza na kushika maagizo yote ambayo Bwana amekuagiza kuyafanya, huwezi kufanikiwa na kupokea baraka ambazo zingekufanya umiliki chochote. Ni kwa sababu ya kutosikiliza. Badala yake sasa, kwa kuwa utakuwa umedharau maagizo yoyote ambayo Bwana amekuagiza uyafanye, kwa kuwa utakuwa umedharau maagizo yote ambayo Bwana